Karibu tena. Catherine Wanjeri Kariuki, mwanahabari wa runinga ya Kameme, amezungumza kwa mara ya kwanza hii leo baada ya kupigwa risasi kwenye maandamano Jumanne wiki hii mjini Nakuru. Wanjeri amefichua kuwa huenda maafisa wa usalama walikuwa wamemlenga, kwani kabla ya kupigwa risasi maafisa hao walikuwa wamemfyatulia vitoa machozi. Marian Nyambura anaarifu.
Huyu ni Catherine Wanjeri Kariuki, mwanahabari wa kampuni ya MediaMax. Anauguza majeraha katika hospitali ya Annex jijini Nakuru kwa siku ya tatu sasa. Japo Wanjeri ametoka katika hali ya hatari baada ya kupigwa risasi 4 za mpira mguuni siku ya maandamano jijini Nakuru alipokuwa anafanya kazi yake ya kuripoti, amesalia na maumivu mengi.
At around 1:30 p.m. I left my house thinking that I'm going to cover protests and go back home. Little did I know that I will end up in a hospital with stitches on my thigh. And I don't know what kind of damage those scars are going to do to me.
Wanjeri ambaye alikuwa amevalia sare rasmi za wanahabari anadai kuwa maafisa wa usalama walikuwa wanamlenga siku hiyo ya maandamano. Wiki mbili zilizopita, pia akidai kuwa maafisa wa usalama walimtupia vitoa machozi alipokuwa na ripoti mubashara kuhusu makabiliano kati ya maafisa usalama na waandamanaji jijini Nakuru.
Nobody would convince me I was not a target, because it is not the first time I had been targeted, and I had been hit by a canister, a tear gas canister, but I did not report. I did not even escalate that thing. I showed my colleagues the I don't know, even the sky is still there, the same leg that I was shot at.
Saa moja kabla ya kupigwa risasi, Wanjeri alionekana kwenye kanda ya video akimpa afisa wa polisi aliyekuwa kwenye gari rasmi la polisi dawa ya kusugua meno ambayo aliamini kuwa ina uwezo wa kupunguza makali ya vitoa machozi. Na muda mchache baadaye, kanda hii ya video iliyochukuliwa ikionyesha afisa mmoja kwenye gari la polisi akifyatua risasi iliyomuumiza Wanjeri pajani.
Then you people know who shot me. I believe you're human beings. And that particular police officer who shot me, I know justice will be served to me.
Huku mwanahabari Wanjeri Kariuki akizidi kupokea matibabu katika hospitali hii siku chache baada ya kupigwa risasi, wanahabari kote nchini wamehimizwa kuwa makini wakati wanaendeleza majukumu yao, hususan wakati huu wa maandamano. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen,